Wangu ninakupenda, umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Viwete watembea kwa jina la Yesu, viziwi wasikia kwa jina la Yesu, umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Wakansa wanapona kwa jina la Yesu, wasida wanapona kwa jina la Yesu. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Wa ukoma wanapona kwa jina la Yesu, viwete watembea kwa jina la Yesu. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo ya ajabu, umefanya mambo ya ajabu. Haleluya.
Mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Bwana. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, Ni nziza yatugiriye neza, yatukijije, ametupatia uponyaji, ametupatia uzima, ametupatia ulinzi, ametufikisha tarehe 6 ya mwezi wa 4. Ni neema yake Mungu, na ndio maana hatuwezi kukosa kuimba na kusema ni nziza yangiriye neza mtima wanje imbaza iyo Imana.
Amina.
Mungu atubariki sana. Najua kama wazazi usipopata shukrani, unatendea mtoto mazuri, unamnunulia nguo, unamfanyia kila kitu, lakini mtoto hatakumbuka kile ambacho umemtendea, yani inakuwa navunja moyo. Lakini wakati mtoto umemnunulia kitu, umempatia kitu, na baadaye kila wakati anakuwa nakumbuka na kusema mama nashukuru, papa nashukuru. Kwanza mzazi inakuwa nampatia nguvu tena ya kuweza kutafuta juu ya kuweza kumletea mtoto. Na sisi kama watoto wa Mungu, wakati Mungu anatutendea makuu na maajabu, tusipokuwa na shukrani, inakuwa ni jambo linakuwa linamuumiza sana Mungu. Kulala hautamshukuru Mungu amekupatia uponyaji, hata hautamshukuru Mungu anakutendea makuu na maajabu, hautamshukuru. Yani ni kitu kibaya ambacho kinakuwa kinamkwaza na kinakuwa kinamuumiza Mungu.
Amina.
Kama sisi hatupendi kumshukuru ama hatupendaki jinsi watoto wasiposhukuru kwetu, na njoo gisi na sisi na njoo gisi na Mungu anakuwa anapenda na sisi tuweze kumshukuru. Mungu atubariki sana.
Amen.
Leo tarehe 6 ya mwezi wa 4, leo ni tarehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ndugu yetu Branham. Ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 1909 ama 909 huko Kentucky, ndio siku ambayo nabii mkubwa, nabii ambaye aliweza kutumanwa kutoka kwa Mungu, akaweza kuzaliwa. Na wakati alipozaliwa kulikuwa miujiza, kulikuwa ishara, ndege ziliweza kuimba, le rouge gorge iliweza kuimba wakati wa kuzaliwa kwake, na nguzo ya moto tena ikakuja juu ya mtoto Branham. Ilikuwa ni ishara ambayo Mungu aliweza kupatia bibi harusi ili tuweze kumtambua ni mjumbe wetu ambaye ni Eliezer ambaye atatufikisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kabisa ni siku njema kwa wale ambao hawakukuwa wanajua tarehe 6 hii, tulipenda tu kuweza kuwakumbusha. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Asifiwe sana jinsi ameweza kutupatia nabii na jinsi ametupatia ujumbe na jinsi ametupatia ishara.
Amina.
Sifa, sifa, utukufu vina yeye milele na milele.
Amina.
Kabisa hatungeweza kumupata mjumbe. Najua kila mmoja, dada na Dina angekuwa wa Protestante na ndugu Bili kama angekuwa kule kwa Waanglikani ama madhehebu. Ulikuwa unaingilia wapi ndugu?
Amina.
Zamani
Nilibatiziwa Mkatoliki lakini nilikomalia Mbadive Badventiste.
angekuwa Madventist. Na wengine mzee pale angekuwa Mprotestante, na wengine dada zamani ulikuwa unaingilia wapi?
Mimi Baprotestante
Ba Protestant.
Baprotestante.
Ah, okay. Ndio. Najua hatungeweza kupata huu nabii, wamoja wangekuwa kule, wengine wangekuwa kule, lakini upendo wa Mungu njo iliweza kutukusanya.
Amina. Haleluya. Gloire à Dieu.
Mmoja alisikia sauti ya mama yake, mwingine akasikia sauti ya mama tai, na njo gisi tumeweza kukusanyika hapa, kama jinsi ndugu Branham anasema tai wanakusanyika pamoja.
Amina. Amina.
Njo ndugu Branham anamuuliza ndugu Branham, je, katika kunyakuliwa, je, tunapaswa kuweza kutoka Georgia ili tuweze kukuja Jeffersonville? Wale ambao wako Arizona waweze kukuja pale Jeffersonville, wenyewe wako Maine, wenyewe wako Vermont, watoke kule Maine, Portland, wakuje hapa Jeffersonville juu bibi harusi wote wakati itakapofika kunyakuliwa Yesu atawakutanisha hapa hapa Branham Tabernacle? Ndugu Branham akasema hapana. Bibi harusi wanakusanyika katika neno la wakati.
Amen.
Haijalishi unaweza kukua kule kule mbali, lakini wakati unapokuwa katika ujumbe, sauti ile itaweza kukutanisha kule.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hatujaweza kuendelea kuomba kwa ajili ya kapo la sadaka na zaka, tuna makaratasi za shukrani hapa. Kuna karatasi ya shukrani. Shalome wandugu, nimependa kumshukuru Mungu kupitia nyimbo ni dada Misa Aksante, na kuna ingine karatasi ya shukrani ni mimi ndugu Bili, ninayo shukrani kwa Mungu na niko na mahitaji pia. Mungu atubariki sana. Karibu sana kwa dada binti Samani, dada Misa, kwa kuweza kumshukuru Mungu, na pia utakapomaliza ndugu Bili naye ataweza kukamatia kuweza kumshukuru Mungu pia na kuweza kutoa hayo mahitaji kwa Mungu. Karibu sana na Mungu atubariki.
Mwema Bwana Yesu, mwema